بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 27 mwezi wa Rabiul Awwal mwaka 1443، katika darsa kitabu Ahadithul Akhlaq لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tuendelea na mlango wa pili, birrul walidain. Tulifikia قول المصنف حفظه الله، قال: وعن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: رضا الرب في رضا الوالد، وسخط الرب في سخط الوالد. رواه الترمذي. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuonyesha haki kubwa alionayo mzazi asema radhi ya Allah subhanahu wa ta'ala ipo katika radhi ya mzazi, na ghadhabu za Allah subhanahu wa ta'ala pia zipo katika ghadhabu ya mzazi. Bimaana mzazi akikuridhia kwa yale ya kheri na mema unayoyafanya, basi Allah subhanahu wa ta'ala pia atakuridhia. Na mzazi ukimkasirisha kwa uovu unaomfanyia, basi pia jua kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amekukasirikia, waliyadhu billah. قال الشيخ عبد الرزاق حفظه الله: هذا الحديث نظير الحديث الذي قبله. Hii hadithi ni mfano ile hadithi ambayo tulitangulia huko nyuma kuisoma. ففيه الجمع بين حق الله سبحانه وحق الوالدين. Hapa kumekusanywa baina ya haki ya Allah na haki ya wazazi wawili. Wa anna ridha Allah tabaraka wa taala fi ridha alwalidain wa sakhatahu tabaraka wa taala fi sakhati alwalidain. Na kuwa radhi za Allah subhanahu wa ta'ala zipo katika kukuridhia wewe wazazi wako, na hasira za Allah subhanahu wa ta'ala zipo katika kukasirikiwa wewe na wazazi wako. Bimaana anna man arda walidayhi faqad arda Allah. Maana yule ambaye amewaridhisha wazazi wake basi amemridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Waman askhatahuma faqad askhata Allah. Na anayewakasirisha wazazi wawili basi huyo amemkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala. Falwalidu yutlabu ridahu wa yubta'adu an sakhatihi. Kwa hivyo mzazi, mtoto anachokitafuta kwake yeye ni radhi, na mzazi huyu mtoto anachotakikana ajiepushe nacho ni kumuudhi yule mzazi wake, ikawa ni sababu ya kumkasirisha. Wala yani hadha an yutaa idha amara bil ma'siyah, lakini ifahamike kuwa haimaanishi maneno haya kuwa hata akiamrisha maasiya pia umtii mzazi katika hilo. La, usimtii katika yale maasiya, pamoja na kuwa usimuasi mzazi wako kwa kuwa alikuamrisha maasiya, sasa ukaanza kumfanyia uovu. La. فالله عز وجل يقول: Wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma wa sahibhuma fi dunya ma'rufa. Ona huku wafanya bidii katika kukuamrisha wewe na kukusukuma katika kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, katika hilo si watii, lakini utangamane na wao katika huu ulimwengu kwa uzuri na wema, pamoja na kwa yule mzazi ni mushrik, lakini utangamane naye kwa wema. Lakin maa hadha alhali المسلم مطلوب منه أن يحصل رضا والديه بمصاحبتهما بالمعروف وبالأخلاق الفاضلة والإحسان والكلام الجميل، مع الامتناع عن فعل المعصية التي يدعوانه إليها. Lakini atakayeeleweke katika hali kama hii Muislamu kinachompasa au kinachotakikana kutoka kwake yeye ni kuipata radhi ya wazazi wake kwa kusuhubiana na wao na kutangamana na wao kwa wema na kuamiliana na wao na tabia njema, kuwafanyia uzuri, kuzungumza na wao maneno mazuri, pamoja na kujizuia kutokamana na maasiya ambayo wazazi wake wamemwamrisha kuyafanya. Sifanye maasiya, lakini tangamana na wao kwa wema. Na hili ni jambo muhimu sana lieleweke. قال وعن بهز بن حكيم عن أبيه عن جده قال قلت يا رسول الله من أبر؟ قال أمك. قال قلت ثم من؟ قال أمك. قال قلت ثم من؟ قال أمك. قال قلت ثم من؟ قال ثم أباك ثم الأقرب فالأقرب. رواه أبو داود. قال الشيخ حفظه الله تعالى في هذا الحديث ترغيب في بر الأم. Katika hii hadithi twahimizwa na kupendezewa kumfanyia wema mzazi mama, wa hathun alayhi, mahimizo makubwa, وبيان للحق الخاص الذي جعله الله تعالى للأم مزيدا على الأب. كذلك hapa tubainishiwa haki khasa ambayo Allah ameijalia kwa mama juu ya mzazi baba. لأنه جعل للأم ثلاثة أمثال ما للأب من البر. Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa amejalia kwa mzazi mama mara ya tatu katika ule wema juu ya mzazi baba. وهذا يدل على أن للأم مزيد خصوصية في البر وأحقية به. Na hii ni dalili ya wazi kuwa mama ana ziada katika khususia ya kufanyiwa wema, ana haki zaidi mara tatu juu ya baba. Na hii yaonyesha namna gani Uislamu umemnyanyua mwanamke mpaka katika hili, na kuitambua haki yake na kuitambua kazi yake kubwa anayoifanya katika mujtamaa. Akapewa haki mama mara tatu juu ya baba. Na hii haijamaanisha kuwa mtu amfanyie uovu baba yake. Hii yamaanisha kuwa aliyembora zaidi katika kufanyiwa wema mwanzo kabisa ni mama, kisha afuata baba. Kisha kila anayekuwa karibu na wewe zaidi katika familia yako, bimaana ndugu zako, ami zako, wajomba zako, kila anapokuwa karibu zaidi, yeye ndiye anayefuata katika kustahiki zaidi kufanyiwa wema. Kwa hiyo mama akapewa hususia zaidi ya kufanyiwa wema na haki zaidi. Kwa nini? لأن المعاناة والمكابدة والجهد الذي حصل للأم في وجود الولد لم يحصل للأب ولا لغيره مثله. Sababu ile tabu aliyoipata mzazi mama mpaka kupatikana kwa yule mtoto, hakuna yeyote La baba wala yoyote ile tabu ashapata mfano wake. فهذا الصحابي رضي الله عنه سأل عن الأحقية والأولوية في البر. Huyu sahaba auliza kuhusu yule aliye na haki zaidi, ambaye ni aula zaidi kufanyiwa wema. Man abarru ay man aula an-nasi wa ahaqquhum bibirri wa ihsani, ni nani aula katika watu, ni nani aliye na haki zaidi kufanyiwa wema na mimi, yani ule wema wangu nimfikishie, nani ana haki zaidi? Wa muraatu al-awlawiyata fi al-a'mali babun sharifun min al-ilm. Hili jambo la kujua kipi ni aula zaidi kitangulizwe katika amali ni mlango wa ilmu mtukufu sana, muhimu sana. Idha lam yuwaffaq ilayhi al-'abdu farubbama yanshaghilu fi umurin aqalla min ghayriha. Mja asipofikishwa katika kufahamu mlango huu wa ilmu, aweza kujishughulisha na mambo mengine ambayo ni chini ya yale ambayo lau kama angejishughulisha nayo ingekuwa ni bora zaidi kwake. ويدع أمورا عظاما مهمة أجل مما هو منشغل به, kawacha mambo muhimu zaidi kuliko yale aliyojishughulisha nayo. Bimaana yaweza kuwa yote ni mema, lakini hili likawa liko juu zaidi kuliko hili. Kwa mfano chukulia katika hii misikiti ambayo sisi tuswali ndani yake, mtu akaona kuwa msikiti kidogo rangi yake atakaipakwe pale kidogo kuna vumbi vumbi, kumechafuka, wacha mimi mmeamua nifanye kheri ya kupaka rangi msikiti mzima ndani na nje. Mfano mashallah, akaanza kupaka rangi paka kamaliza. Na pale pale ndani ya msikiti kwa mfano kulikuwa kuhitajika mwalimu asomeshe watu Quran, ahitaji kusimamiwa, kulipwa, labda pengine mwezi ule yule anayemlipa hakuweza. Hivi katika amali hizi mbili zote mwaziona ni amali za kheri, sio? Ni kheri mtu kuweka msikiti katika hali nzuri, fi buyutin adhina Allahu an turfa, katika inayoingia kwenye hii an turfa wa yudhkara fiha ismu ni kule kuweka msikiti katika hali nzuri na usafi. Kwa huyo aweka msikiti hali nzuri, lakini pale kuna mwalimu asomesha Quran, lakini hana wa kumsimamia mwezi ule, angalau apate kile ambacho atakitumia nyumbani aendelee kusomesha. Ilikuwa ipi ni aula kwa mfano katika haya mawili mtu afanye? Naam, ilikuwa msimamia yule mwalimu ni aula zaidi. Haimaanishi kuwa kule kupaka rangi ule msikiti na kuutengeneza si kheri, la, ni kheri kubwa sana, lakini hii ni kubwa kubwa zaidi, kwa sababu watu waweza kuswali hata kama ile rangi imechafuka. Lakini ule mwalimu akiwa hawezi kusomesha Quran pale kwa sababu ana jukumu la kusimamia riziki ya watoto wake kule amepewa na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa ni sababu ya kutafuta riziki, atakwenda nje kutafuta riziki, sababu pale hatopata. Kwa akiondoka kutakosekana maslahi ya nini, ya ile Quran kusomeshwa katika ule msikiti. Kwa aula zaidi atatangulizwa huyo. Lakini waweza kumwona mtu ambaye hajui fiqh ya au kuwa hii ndiyo aulawia kutangulizwa hii juu ya nyingine, aweza kutanguliza lile ambalo yeye waliona kuwa lina ubora, pamoja na kuwa ni kheri. Hapa tuzungumzia kheri mbili, lakini moja ni bora kuliko nyingine. Hili jambo muhimu sana Muislamu kulifahamu, sababu aweza kushughulishwa na jambo ambalo lengine ni bora zaidi kujishughulisha nalo, akawa atakosa ile kheri kubwa kubwa zaidi. Ama kwa mfano katika sadaka, sadaka ambayo mara moja ukiifanya inaishia pale pale, na sadaka ambayo ni jaria, bila shaka ipi itakuwa kutangulizwa? Sadaka jaria. Amejitolea yeye atapika chakula awalishe watu msikitini, gharama ngapi bwana? Aambiwa 150,000. Sawa, hizi hapa, nenda pika mabirigedi kadhaa watu wale. Ni khairi si khairi? Khairi. Lakini 150,000 ile ile aweza kwenda mahali akachimba kisima, watu wahitaji maji kweli kweli mtaa fulani, Mpaka tanki aweke na mashine na kila kitu, kwa mfano yaje hiyo 150,000. Sasa katika hizi mbili alikuwa atangulize ipi? Bila shaka atangulize kisima, kwa sababu pale kuna nini? Kuna sadaka yenye kuendelea. Pamoja na kuwa hili la kwanza pia ilikuwa nini? Ni kheri. Ni kheri na ni kheri. Nafikiri mmeeleweka. Tayeb. Qala وقد ذكر النبي عليه الصلاة والسلام بر الأم 3 مرات. Mtume salama hapa ametaja kumfanyia wema mama mara tatu. Wasahabiyu yuidu sual man abarru talaban lima'rifati almazid mimman lahum alawliyatu fi albirr. Huyu sahaba akariri ili swali, kwa nini? Anachokitaka ni kujua zaidi kuwa baada ya huyu nani, baada ya huyu nani, ili awajue wale wa mwanzo katika wale anaostahiki kuwafanyia wema. وفي كل ذلك يقول النبي صلى الله عليه وسلم أمك، ثم قال في المرة الرابعة أباك. Kila mara amjibu mama yako, mama yako, mama yako. Alipofika ya nne ndio akamwambia nani? Baba yako. في هذا التأكيد على عظم مقام الأم وأحقيتها بالبر. Katika hii kuna kutilia mkazo juu ya cheo kikubwa cha mzazi mama, na kuwa yeye ndiye ana haki zaidi ya kufanyiwa wema. ولهذا فالآيات التي فيها الوصية بالوالدين تذكر فيها كلها معاناة الأم. Ukiangalia zile aya ambazo zazungumzia kuwafanyia wema wazazi, zote utakuta zazungumzia yale mambo mazito aliyoyakuta yule mama, ule uzito anaopata yule mama katika lile jambo la uzazi. Qala wala tudhkaru muanatu al-ab, na pale hakutajwi ile tabu anayopata baba, pamoja na kuwa baba pia ana juhudi zake, yeye ndiye anayesimamia familia, anafanya kazi, akaleta chakula nyumbani, lakini anayetajwa nani? Ni mama. لأن المعاناة التي حصلت للأم في وجود الولد لم يكن مثلها ولا قريب منها للأب. Sababu ile tabu aliyoipata yule mama mpaka kupatikana yule mtoto, kama hilo halijapatikana mfano wake hata kukaribia kwa nani? Kwa mzazi baba. Kaqaulihi subhanahu wa ta'ala, wawasaina al-insana biwalidayhi ihsana. Hapa Allah atuhusia na kutuamrisha kuwafanyia wema wazazi wawili, kisha akasema hamalathu ummuhu kurhan wa wada'athu kurha. Mona ile tabu aliyopata mama hapa ndio ikatajwa kuwa mama amembeba yule mtoto kwa dhiki, kwa tabu, na kumzaa pia akamzaa kwa dhiki na tabu. Wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra, kumbeba na kuna kunyonyesha sasa, kataja miezi 30. Wa qawluhu subhanahu wa qawlihi subhanahu ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين. Hapa kukatajwa ule ujauzito na dhiki juu ya dhiki anayoipata yule mzazi mama. Na hili utakuja kulifahamu ukishaoa ukawa na mke akawa mjamzito na ile tabu ukaiona. Kama hutia akili katika hilo, basi wewe huna akili. Ile tabu na umwona mkewe anayoipata ikukumbushe wewe kuwa mama yako pia alipata tabu hii hii katika kukubeba wewe. Tabu. Kisha katika kujifungua, bali ni hali mbili, ima uhai au mauti. Ile hali anayoipata mke, mwanamke anayoipata katika kujifungua, haieleweki kuwa atatoka salama ama ataondoka. Na wangapi katika wazazi ambao wakati wa kujifungua ndio ikawa siku zao za mwisho, kaondoka duniani kwa ajili ya yule yale yanayompata katika uzazi. Hali nzito kwa yule mama, haya yote ayapata. Kisha baada ya hapo haijaishi hapo, anakumnyonyesha sasa yule mtoto.
Akesha siku ngapi yule mtoto akiwa mgonjwa, alia nini, miaka mpaka aje kuwa mtoto sasa yuwaweza kujimudu mwenyewe, miaka. Kisha baada ya yote hayo jaza yake ni jeuri. Wamuonaje mtu kama huyo? Lau kama wewe tu jeuri wewe kazini pale unapofanya kazi ukamfanyia mtu wema, kesho akaja akakufanyia ubaya, nafikiri waweza kumpiga na kumfuta kazi, umfukuze nini. Waonaje wewe yule aliyekufanyia wema wakati wewe huna uwezalo? Alikuwa yaweza kutia katika mfuko akakulia mbali akakutupa, lakini Allah amejalia rahma katika moyo wake akakulea mpaka ukafikia sasa hivi umekuwa mtu mzima. Mtu mzima bwana, ameoa, ana familia yake, mama yake au babake hata kumtizama hamtizami wala hatakujua. Mtu, kuna watu waweza kupiga mwezi miezi miwili hata simu, wacha kwenda hata simu kuulizia wazazi wake vipi hali zenu huko, haulizi. Watajipanga bwana. Na ikiwa amesoma mashallah, amefika paka chuo kikuu, azungumza kwa pua, I have my own family, sio to take care of. Ajiona amefika mbali, mjuaji, familia yangu bwana. Sasa yule mamako si familia yako? Ah, huyo bibi yako ni jukumu lako kweli kumsimamia, ni jukumu lako, lakini sikupelekee jukumu hili ukasahau jukumu kubwa zaidi la kumwangalia nani? Mama yako mzazi na baba yako. Huko nyuma umeacha mzigo mkubwa zaidi. Hata akiwa ana uwezo, usiseme kuwa babangu tajiri bwana, mamangu ana uwezo, usiangalie hilo. We fanya ile kheri na ihsan, ifanye. Yule mzazi hupata furaha kubwa sana katika moyo wake. Kwa usimpigie mzazi wako mahesabu. Ah, mzazi hata nikimfanyia kitu kwani atakiona kile? Naam, yakiona. Wacha kumfanyia kitu kikubwa, ukanunua mihogo barabarani, ile mihogo yauzwa ya kukaanga yale, ukaenda kwa mzazi wako ambaye nakuletea zawadi, haidharau zawadi yako. Kwa sababu kinachoangaliwa si ile zawadi, anachokiangalia ni kuwa mwanangu leo anikumbuka, amekumbuka kuwa na mzazi wake akaja akanifanyia hivi. Ile furaha anayoipata ajabu. Huwezi kujua ile furaha ikawa ni sababu ya Allah kukurehemu ukapata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna watu wapata shida wewe, kila ukiona walalamika tu, bado taramba mchanga. Maadamu mzazi wako hayuko radhi na wewe, utapata tabu. Waweza kuwa katika dunia una kila kitu, lakini huna raha, dhiki katika moyo wako. Na waulizeni walio na alaka nzuri na wazazi wao namna wanavyoishi na raha katika maisha yao, kila jambo lao limenyoka kabisa. Si lazima uwe tajiri bwana, yatosheleza ule utulivu unaopata katika moyo wako. Alhamdulillah, neema. Wewe waonaje bwana? Kwa hiyo chunga, wallahi chunga, iko siku ule mlango utakuja kufungika. Ikiwa mzazi wako yuko hai, alhamdulillah, una wakati sasa. Isije ikafika ile siku watafuta uko wapi? Ah bwana, unajua babako ameanguka bwana. Ameanguka wapi? Ameanguka chooni. Unajua kwa mtu mzima kuteleza, ameanguka, basi pole bwana, tukupata nzia, amefariki. Sasa ndio wakumbuka miezi 10 sijaenda, 20 sijamfanyia. Ndio ona kuna wengine hulia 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 mpaka pale kwenye kaburi atamani akae alale naye yule mzee, yuenda kumlaza pale chini. Lakini wakati ushafanya nini? Ushakwisha. Usingoje au wangoja mzazi wako mama ujeambiwe sasa yule mama amefariki bwana. Ah, amefariki. Sasa ndio utakumbuka yale yote mapungufu uliyokuwa nayo. Wallahi utakumbuka yote, na ndio utajua kumbe mzazi wako alikuwa ni muhimu sana. Ule ni mlango bana wa pepo. Uangalie na uchunge makini mpaka utakapoondoka duniani. Awe aondoka duniani akiwa nini? Akiwa radhi na wewe. Si kazi kubwa. Chunga. Siku moja hapa nilizungumza mazungumzo kama haya, nikawauliza au nikawapa kazi, na leo nawapa tena.
Kila mmoja katika nyinyi ambaye mzazi wake yuko hai, awe baba na mama, awe mama, awe baba peke yake, almuhimu, hebu nenda kamuulize, hivi wewe uko radhi na mimi? Nataka uzungumze ndani ya moyo wako ulicho nacho. Uko radhi na mimi nilivyo, ninavyoamiliana na wewe? Muulize mzazi wako, kisha msikie jawabu lake. Ikiwa yuko radhi na wewe, alhamdulillah, hii ni kheri. Ikiwa hayuko radhi na wewe, basi ndugu yangu jirekebishe, utapata taabu sana. Wallahi utapata dhiki hujaiona. Chunga sana. Na nina hakika kuna watu leo wakienda wakiuliza, najua wengine hawatauliza, kama 80% hapa hawatauliza, sababu wajijua ile hali yao walionao na muamala wao na wazazi wao. Ukimuuliza mwanzo, kuna wengine ukimuuliza atashtuka sana, do pia kumbe huyu yuwajua kama mimi muhimu eh? Sasa mimi sizungumzii watu wa kawaida, nazungumzia tulab alilm. Ukija kwa wao watu wa kawaida ndo sielewi kabisa, kuna wengine kabisa, na kuna wengine katika hao awamu ni bora bora wallahi kuliko baadhi ya tulab alilm. Kwa hivyo usiongoje mzazi wako, angalia, usiongoje mzazi wako akwambie nina shida ndio uende ukamtizame. Wewe wajua, ukimwangalia tu mzazi wako, ukiingia tu kwake, wajua hapa kuna mambo fulani hayako sawa. Usimngoje akwambie. Hawezi mzazi kukupa dhiki hata siku moja. Mzazi kikweli anavyompenda mtoto wake, hataki mtoto ana dhiki. Inshallah aoga na maji hata sabuni hana pale nyumbani, ukija atatabasamu, atacheka na nini. Wewe ukipata tabu yuko radhi kukutanguliza wewe mbele. Yeye alale njaa, we ule. Kisha waja kuwa mkubwa, ushakuwa na nguvu zako, sasa mzazi wako amekuwa si chochote mbele yako. Hili jambo kila mmoja wetu ana jawabu lake, lakini leo ukirudi nyumbani au kama uko nyumbani, piga simu muulize mzazi wako, hivi nikuulize, uko radhi na mimi kweli? Vijana pale darasani ndio hapa kazi hiyo, hakuna hata mmoja alinijibu. Mwajua wacheka wewe. Alafu kimwambia kwambia sema uko radhi, sema uko radhi, waacha uongo. Nenda kaulize kikweli, we hapa wajenga akhira yako. Wajenga akhira yako, kaulize kikweli. Hata kama mkorofi mzazi wako, muulize. Hasa kama ni yeye ndio mkorofi, wewe usiwe mkorofi. Lazima wewe uwe mwema. Na vile unavyoamiliana na mzazi wako na kuhakikishia utapata wema ule kwa watoto wako. Na vile unavyoamiliana kwa uovu na mzazi wako, usiende mbali bwana, Allah atakulipa. Utaona wewe hapa hapa tu. Utapata mtoto wewe useme afadhali kungezaliwa nusu mkate tukala kuliko binadamu huyo. Kweli, na matukio mengi sana nishawahi kuwaeleza hapa ambayo yametokea kikweli kwa watu ambao walikuwa si wema kwa wazazi wao. Mtu achunge sana wallahi, chunga sana. Kama mzazi wako hukwenda kumuona siku hiyo, basi angalau mpigie simu mjulie hali. Mara ngapi? Kila siku. Si siku moja, kila siku. Hata kama huna la kusema, salamu alaikum mama, hamjambo, ilikuwa nakuuliza tu. Salama huko salamu alaikum. Salamu. Umeweza kwenda kila siku, nenda kwa mzazi wako. Hujui lini ule mlango utafungwa ndugu yangu. Wallahi tutajuta. Siku ule mlango utafungwa, utajuta wallahi. Sasa nafaa niende mara ngapi kwa wewe? Jiulize, watoto wako wakishakuwa wakubwa watamani waje mara ngapi kwako? Kisha jawabu nalo mwenyewe. Mzazi bwana, mwezi bwana, pita mwezi mtu amjulii. Kisha akipiga simu, halo vipi huko? Nilikuwa nataka unitumie mapeni. Yeye akiwa na shida ndio yapiga kwa mzazi. Tena piga simu, ana shida huyo. Si kuwa yuwapiga kujulia hali za watu. Kwa jamani, tuchungeni sana katika swala hili. Wasaina al-insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi amain. Kuna faida nzuri hapa Sheikh ameitaja, ولو تأمل المرء في الآيتين السابقتين لرأى فيهما تنبيها لهذا المعنى. لو kama mtu atataamali kwa makini hizi aya mbili tuliotangulia kuzisoma hapa, ataona ndani yake kuna tambihi ya haya maana yaliyoko katika hii hadithi. لأن الأمة حصل لها ثلاثة أمور عظيمة لم تحصل للأب. Mama amepata mambo mazito makubwa matatu ambayo baba hakuyapata. Al-amru al-awwal alhamlu wa thuqluhu, ujauzito na uzito wake. Baba abebi ujauzito, abebi, anayebeba ni mama. Mama ndio anayembeba mtoto katika tumbo lake, ajua uzito wake. Wal-amru thani alwad'u wa shiddatuhu, kule kujifungua sasa na shida na dhiki anayoipata katika hali kama ile, na uzito sana. Lau kama utaambiwa ni wewe sasa wasikie uchungule, ugawiwe tu, kama kuna sindano fulani hivi ukidungwa wasikie ule uchungu. Kuna watu watakana wawekwe wadungwe zile sindano, yani atiwe sindano hivi fulani awe wasikie uchungu kama ule anaosikia mzazi wakati anapojifungua, sijui tungekuwaje. Kisha ukienda ukishtakiwa na mzazi wako kwa fulani huyu aniudhi anifanyie hivi, waitwa kuja hapa, pigwa hiyo sindano, kisha usikie kidogo alisikia vipi huko. Ungefanyia heshima wewe, ungejua kama kweli yule mama apata tabu. Ni uchungu hauelezeki. Ule uchungu anaopata katika kujifungua mwanamke, wallahi hauelezeki. Uchungu sana, mzito sana. Huyu mama ameupata, baba hakuupata. Baba alikuwa nje na kelele zikizidi jifanye enda chooni, enda chooni kidogo, kumbe hataki kusikia, hataki asikie mtoto ashazaliwa, basi yule pale ndio yuaje pale basi. Lakini ile kelele ile alikuwa hataki kuisikia. Kuna mmoja ananiambia hivyo, anaambia da, watoto wangu wote walizaliwa nilikimbia chooni. Asema wazi, nilijitafutia haja, watoto wote waliozaliwa nilijitafutia haja nikakimbia, kwa namna anavyomuona yule mke anavyopata tabu. Wal amru thalith ar-radha'atu wa mu'anatuha, kule kunyonyesha. Sasa hapa miaka miwili mtoto hulia usiku, aweza kuamka mama zaidi ya mara 10, amka kwa ajili ya mtoto. Na yule mtoto asubuhi ataamka, mchana pia hawezi kulala kwa sababu kuna nini? Mtoto ataka kuangaliwa. Yani huwa wakati mwingine wapata tabu hawa akina mama, mpaka akifika wakati akifunga macho hivi alalapo hapo, kwa namna alivyochoka. Miaka hiyo yuenda na yetu yule mtoto. Huwa washangaa, alafu ikiwa kubwa le jitu jabari, subhanallah. Wajua mtu jabari sana, alafu ni muovu. Na ndio maana Isa alayhi salatu wasallam, walam yaj'alni jabbaran shaqiya. Sa mtu ambaye ni muovu kwa mzazi wake ni jabari bwana, muovu sana, tena mwana wa kuangamia, yani muovu kupita mipaka, sababu hajui kulipa wema kwa ule wema. Sababu wewe wema unaofanya kwa mzazi wako, wallahi huwezi kufikia ile tabu aliyopata mzazi, hata ukaufanya wema gani pia huwezi kumlipa. Fanya yatosheleza kwa yeye ndio sababu wewe kuwa wapi, kuwa hapa duniani. Fahadhi al-umuru al-kabiratu al-azimatu ath-thalatha qad hasalat lil-ummi duna al-ab. Haya mambo makubwa matatu ameyapata mama pasi na baba. ولهذا كان لها ثلاث أمثال ما للأب من البر كما هو واضح في هذا الحديث. Na ndio maana akapewa mara tatu ya wema ambao baba yuwapewa mara tatu yake. Kwa nini? Kwa sababu ya haya yaliyompata yeye. Amekubeba, amekunyonyea, amejifungua akapata uchungu na akakunyonyesha. Mambo matatu. Kwa haya matatu basi akapewa yeye mara tatu. Fi ahadith ukhra an an-nabi sallallahu alayhi wasallam, katika kama ilivyo katika hadithi hii wazi na hadithi nyingine. Thumma fi al-ayatayn tanbihun muhimun lilghayati tu'inu ala tahqiq al-birr. Kisha katika hizi aya mbili kuna tambihi muhimu sana ambayo zasaidia lau kama mtu atazingatia Itamsaidia katika kuhakiki jambo la kumfanyia wema mzazi wake. Hata tutakuja kuyazungumzia kesho insha Allah taala. Naona wakati umesonga sana. Subhanakallahumma hamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.